Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, siku ya leo nipende kukaribisha uweze kufuatilia BAMUJOSI TV ili uweze kupata mbinu rahisi tunazozitoa katika chaneli yetu kuhusu kilimo pamoja na ufugaji wa kisasa, lakini pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, ili uweze kufuatilia kinachoendelea katika BAMUJOSI Group. Karibu, tunashughulika pia na kutoa huduma za kilimo pamoja na huduma za mifugo.
Katika sehemu ya pili ya namna ya kumtibu kuku aliyezidiwa, kama unavyomuona, tutazungumzia jinsi ya kumtibu kuku aliyezidiwa na ugonjwa wa kideli mpaka akapona kabisa kama unavyomuona. Mara nyingi kideli kimekuwa ni ugonjwa ambao ni tishio kama wanavyoita katika maeneo mengine Newcastle au kideli, ama wengine wanaita ugonjwa wa mdondo. Huu ni ugonjwa ambao ni hatari na unakuwa ukilipuka kwa baadhi ya msimu kwa mwaka. Na katika miezi hii ya msimu wa masika, hasa hasa kanda ya ziwa, kuanzia mwezi Novemba, Disemba na Januari, kunakuwa na mlipuko wa hali ya juu wa magonjwa ya mdondo. Hata kama umewatibu kuku wako dhidi ya ugonjwa wa mdondo au kideli, si mara zote kinga inakuwa inafanya kazi. Baadhi ya kuku wanakuwa hawaja develop hiyo kinga, na ugonjwa ukitokea wanaweza wakaambukizwa na kupata ugonjwa wa kideli. Katika somo hili tutatoa jinsi ya kumtibu kuku aliyezidiwa na ugonjwa wa kideli endapo ugonjwa umeingia katika maeneo yako, haujawachanja kuku dhidi ya kideli na wakaugua, ama ulikuwa umewachanja na hawakujenga kinga vizuri na mwishowe wakaugua kideli. Tutakuonyesha katika sehemu hii ya pili ya mfululizo wa mada zetu unaosema jinsi ya kumwokoa kuku aliyezidiwa. Leo tutazungumzia ugonjwa wa kideli. Mara nyingi ugonjwa huu umekuwa ukiathiri sana kuku na wengi huwa hawawezi kutibu ugonjwa huu endapo unaingia bandani mwako. Kifaranga unayemuona ni yule ambaye alikuwa amezidiwa, alikuwa katika hali mbaya zaidi, hakuweza kula, alikuwa hawezi kusimama kwa sababu ugonjwa wa kideli husababisha kuku kupooza miguu pamoja na shingo, pengine shingo inapinda na wanakuwa wakiharisha mharo wa kijani pamoja na kupata magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi ambayo yanaambatana na ugonjwa wa kideli, mojawapo ni mafua makali pamoja na kikohozi sugu cha kukoroma. Ukiona dalili hizo zimeambatana na ugonjwa wa kideli, inakuwa ni hatua mbaya zaidi kwa kuku wako, na mara nyingi ni mara chache sana kuwatibu kuku wako. Endapo utakuwa na mbinu ambayo nimeitumia katika kuku wangu ambao kwa bahati mbaya baadhi waliambukizwa na ugonjwa wa kideli, tukatumia mbinu hii na kuweza kuwaokoa kabisa na walipona. Kwa hiyo nikukaribishe uendelee kufuatana nami katika somo hili. Kideli ili uweze kukiepuka unapaswa kuwachanja vifaranga wako mara wanapofikisha umri wa siku 7, na unatakiwa urudie chanjo hii wanapofikisha umri wa siku 21, na unatakiwa uwe unarudia chanjo ya kideli kila baada ya miezi 3. Hii itasaidia kupigana ama kupambana na ugonjwa wa kideli katika shamba lako la kuku. Lakini pamoja na hayo, endapo mlipuko utatokea katika maeneo unayoishi ugonjwa huu wa kideli, baadhi ya kuku wanakuwa hawajajenga kinga imara dhidi ya ugonjwa huu wa kideli na wanaweza wakaugua. Kwa hiyo endapo baadhi ya kuku wataugua kideli, unapaswa kuchukua hatua zifuatazo. Moja, unapaswa kumtenga kuku aliyeugua ama kuku ambao wameugua ugonjwa huu wa kideli, waweke sehemu yao ili wasiweze kuambukiza kuku wengine ambao bado hawajaambukizwa ugonjwa huu. Cha pili, unapaswa kufuata utaratibu wa ulishaji dhidi ya kuku wagonjwa na kuku wazima. Unatakiwa uepuke contact ya moja kwa moja ya kuku mgonjwa pamoja na kuku wazima. Unapokuwa ukimhudumia kuku mgonjwa, hakikisha ya kwamba ukimaliza kumhudumia unafanya usafi, nawa miguu yako pamoja na mikono kwa sabuni ama vifaa vya kuua wadudu, na ubadilishe mavazi kabla hujaingia kwa kuku ambao ni wazima.
Tahadhari nyingine, unatakiwa uwe na vitamins za kutosha au multivitamins kwa ajili ya kuboost kinga ya kuku, kwa sababu ugonjwa wa kideli unapoingia, cha kwanza unashambulia kuku na kushusha kinga kwa kuku, na hivyo kufanya kuku wako kuwa rahisi kwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali nyemelezi. Kwa hiyo ili kupambana na ugonjwa huu wa kideli, unapaswa pia uandae vitamins za kutosha kwa ajili ya kuboost kinga ya kuku. Lakini pia tahadhari nyingine, unapokuwa ukipambana na ugonjwa wa kideli, unapaswa kuwapa chakula chenye virutubisho vyote ili kuku wako awe anapata lishe nzuri itakayomsaidia kujenga mwili wake pamoja na kuimarisha kinga yake ya mwili anapokuwa anapambana na ugonjwa huu wa kideli. Mara baada ya kuchukua tahadhari zote hizo, unapokuwa ukipambana na ugonjwa huu wa kideli, unapaswa sasa ujue jinsi ya kumtibu. Cha kwanza, chukua ndulele pamoja na pilipili manga. Kitu cha tatu ni tangawizi kama unavyoona katika video. Mara baada ya kupata hivyo vifaa, tafuta pia kitunguu swaumu ama kitunguu saumu. Ukishapata vifaa hivyo, tafuta pia mkaa na uweze kuponda ponda mchanganyiko wote wa vifaa nilivyokuonyesha na kupata dawa kama ulivyoiona hapo, na kisha mpatie kuku aliyeugua kideli, mnyweshe kwa sababu anakuwa hawezi hata kunyanyua shingo. Unapaswa sasa umnyweshe ili aweze kupona. Kuku naye muona tumempatia matibabu ya dawa kama tulivyokuonyesha hapo juu na hatimaye amepona kabisa. Lakini pia katika dawa hii unayoitengeneza, ambapo nimekuambia uwe na ndulele, lakini baada ya ndulele uwe na tangawizi, uwe na kitunguu swaumu, uwe na mkaa. Unatakiwa sasa uviponde ponde kwa pamoja na kisha chukua multivitamins au vitamins uichanganye kwenye hiyo dawa na umpatie kuku. Kama tulivyoelezea katika somo la kwanza la jinsi ya kumtibu kuku aliyezidiwa sehemu ya kwanza, unapaswa umpatie chakula laini. Unaweza ukakoroga viujiuji au viunga ukamnywesha ili aweze kula, kwa sababu anakuwa hawezi kula, na kisha sasa mpatie dawa au mchanganyiko wa dawa.